Katika msitu huo imefika tamati hii leo, huku idadi ya maiti zilizofanyiwa upasuaji ikifikia 388, huku miili 389 ikifukuliwa kufikia sasa.
Takriban miezi 2 baada ya shughuli za upasuaji ya mili iliyofukuliwa kwenye msitu wa Shakahola kung'oa nanga, leo hii awamu ya tatu ya upasuaji wa mili hii imefika tamati. Katika taarifa kwa wanahabari, mwanapatholojia wa serikali Johannes Oduor amebainisha kuwa katika siku ya mwisho ya awamu hii ya tatu walifanikisha upasuaji wa mili nane, huku matokeo ya wengi ikiashiria njaa kama chanzo halisi cha vifo hivyo.
So today we finished the third phase of postmortem process and we've done a total of 8 postmortems. Of these 8 postmortems, adults were 7, while one was a child. As per gender, 3 of them were male, 5 of them were female. Then 2 of them were moderately decomposed, while 6 of them were severely decomposed. We managed to find that 2 of them had head injury, while 3 of them had starvation, and 3 we were unable to ascertain the cause of death.
Kwa sasa mwanapatholojia huyu anaeleza kuwa mwili wa mwathiriwa mmoja wa Mackenzie aliyefariki akiwa gerezani haukufanikisha kufanyiwa upasuaji, kwani walikuwa bado wakisubiri familia yake kutambua mwili wake.
So having finished these autopsies, there's one who we have not done, the gentleman who died at the prison. Reason being that we are still waiting for the relatives who are on the way, so that now once they're here and they're able to identify their kin, we'll be able to do the postmortem. So with this, we are planning to go to the next phase of exhumation so that we go find out whether there are any other graves remaining there and continue with the whole process.
Katika harakati za ufukuzi, uchunguzi na upasuaji wa mili ya waathiriwa wa kundi la itikadi tata la Shakahola chini ya mhubiri mhusika Paul Mackenzie, kikosi kinachoendeleza shughuli hizi kimepata mafunzo mengi zaidi kuhusiana na mchakato wa kuharibika kwa miili, masomo ambayo wanaweza kuchapisha hata kwa majarida ya kisayansi.
What I said is a unique experience which you've never experienced before, because doing autopsy on 338 bodies is not something which is very simple, isn't it? Yeah. So what we found, we learned about the process itself, we've learned about the causes of death, and also we've learned a lot about the process of deterioration of bodies, which probably we can also publish, yeah, in scientific journals. Yeah.
Wairimu Kimani, Look Up TV.
Kwa mara ya kwanza serikali ya kaunti ya Kilifi